Ndugu zangu, kuwa na moyo msafi sio ibada nyepesi. Ni ibada inahitaji moyo mpana, inahitaji kusamehe dhidi ya dhulma, inahitaji kusamehe dhidi ya maudhi, inahitaji kusamehe mambo mengi. Sio ibada nyepesi. Kuna watu amedhulumiwa na ndugu zake, amedhulumiwa na ndugu zake Waislamu, amechafuliwa jina lake, kuna mwingine mpaka amefungwa jela, kuna mwingine inawezekana amefilisika, halafu akae amsamehe yule aliyosababisha yale. Sio jambo jepesi, ni jambo zito, linahitaji jihadi ya nafsi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza kwamba ni lazima tujilazimishe kusafisha nyoyo zetu dhidi ya ndugu zetu ambao wametukosea kwa kuwasamehe. Ni ibada iliyokuwa zito. Sahaba mmoja anaitwa Ulba ibn Zaid al-Ansari, katika moja ya vita vinaitwa vita al-Usra, vita vizito, kwa sababu ni vita ambavyo Waislamu walikuwa wanasafiri kwenda mbali na linahitajika jeshi kubwa na inahitajika maandalizi makubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya kampeni kubwa ya kuandaa jeshi, kwa maana kila Muislamu achangie katika lile jeshi la Kiislamu. Walichangia kina Uthman ngamia zaidi ya 100, wengine wakachangia vyakula. Alimu masahaba walikuwa wanashindana katika kutoa. Huyu sahaba Ulba akarudi nyumbani kwake usiku, akajiangalia hali yake, anachokimiliki ni ile shuka anayejifunika na mto wake, basi hana kitu kingine. Akalia sana, akasema, mimi nashindwa kuchangia na kutoa sadaka yangu kwa jeshi letu la Kiislamu, sina uwezo. Lakini usiku ule ule akamlilia Mwenyezi Mungu na akamwambia, ya Allah, mimi natoa sadaka heshima yangu. Kila Muislamu aliyenitukana, aliyenikashfu, aliyenidhania vibaya, aliyenidhulumu, aliyeniharibia jina langu, aliyenifanyia makosa bila kujua, mimi natoa sadaka heshima yangu, namsamehe kwa ajili yako. Ni siri yake baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya pili anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, aina almutasaddiqu bi'ardihi albariha, jamani, ni nani aliyotoa sadaka heshima yake jana? Watu wote wakakaa kimya. Kutoa sadaka heshima, hawajawahi kusikia sadaka ya aina hiyo. Sasa Ulba anajihisi ni yeye kwa sababu ndio aliotoa sadaka hiyo. Ikaulizwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akanyanyuka akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa, yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetoa sadaka heshima yangu kwa Waislamu wote walionikosea jana usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha qad qabila sadaqatuk, hakika Mwenyezi Mungu ameipokea sadaka uliyoitoa. Subhanallah. Yani Mtume hakumwambia Uthman, Abdurrahman ibn Auf waliotoa mamilioni kwamba sadaka zenu zimekubaliwa. Amemwambia mtu aliotoa sadaka heshima tu, si kwa sababu heshima ni kitu kidogo, ni kitu kizito, kwa sababu ni usafi wa moyo. Huyu bwana amewasamehe mamilioni ya thawabu ndugu zake Waislamu waliomkosea, ambao alikuwa achukue thawabu zao, lakini akasema hapana, sizihitaji, wabaki nazo, nimewasamehe, na ikakubaliwa. Hii dalili ya nini? Kuonyesha umuhimu wa kuwa na moyo msafi dhidi ya ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu, msingi wa pili wa undugu wa Kiislamu upo katika kauli, upo katika ulimi. Katika mambo yanayoharibu undugu wetu ni ndimi zetu, midomo yetu na kauli zetu. Matatizo mengi yaliyopo katika jamii ya kifamilia, ya wanaofanya kazi pamoja, ya mume na mke, baba na mtoto, yanatokana na kauli. Inaharibu ule undugu wa Kiislamu kama tutakuwa hatuwezi kulinda ndimi zetu katika mazungumzo, tukaelewa kwamba unachokizungumza usikifanye kikawa ni sababu ya kuvunja uhusiano na undugu wa kiimani. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo ni hatari zaidi katika undugu wa kiimani ni ndimi zetu na kauli zetu. Na ndio maana mshairi akasema, innal kalama la fil fuadi, hakika maneno kweli yapo katika moyo. Wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalilan, lakini ulimi umejaliwa Kuwa ni translator wa yale yaliyomo katika moyo wa mtu. Ili uweze kuelewa kitu gani kipo katika moyo wa mtu, kinatokea katika ulimi. Kama kitakachotoka katika ulimi wako ni kitu kibaya, maana yake ndani ya moyo wako kuna mambo mabaya. Ulimi ndio unaotranslate kilichopo ndani ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu kuchunga ulimi wake, usije ukawa una translate tofauti na yale ambayo yapo katika moyo wake. Abdullah ibn Amru alopokea hadithi anasema, hadithi muhimu, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Wamesalimika kwa maana ulimi wake hauwazungumzi vibaya, hauwatukani, hauwakashfu, wamesalimika. Huyu ndio mu'min wa kweli. Na wachuoni wanasema wa khassa lisani likathrati akhtaihi wa adrarihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha hapa ulimi peke yake kutokana na makosa mengi na madhara makubwa yanayosababishwa na ulimi. Fa inna mu'dhamu shurur tasdur anhu, kwa sababu shari nyingi sana za ulimi zinatokana na kauli zetu na ndimi zetu. Na majeraha yanayosababishwa na ulimi, ndugu zangu Waislamu, yanaumiza na hayaponi haraka. Mshairi anasema jarahatu sinani, majeraha yanayosababishwa na mkuki, laha ltiamu, yanapona haraka. Wala yaltamu ma jaraha lisanu, lakini kile kilichojeruhiwa na ulimi hakikauki haraka kile kidonda, na hakiponi haraka. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu tunapozungumza na ndugu zetu Waislamu, isiwe ni silaha ya kuvunja undugu na kuharibu mahusiano yalikuwa baina yetu. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nieleze amali nitakayoifanya itakuwa ni sababu ya kuniingiza peponi, wayubaiduni anin nar, na itaniweka mbali na moto wa Jahannam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini jambo hili ni jepesi kama Mwenyezi Mungu atalifanya kuwa jepesi kwako. Waqal kufu alaika hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, zuia kiungo chako hichi. Na Mtume akaonyesha katika ulimi wake mtukufu kwamba zuia katika kiungo chako hichi. Faqultu, Muadh anasema nikamwambia, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna la muakhadhuna bima natakallam bih, hivi sisi tunachukuliwa na tunaandikiwa madhambi kwa kuzungumza, kwa maneno tunayozungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Wa hal yukabu nnasi fi nar ala wujuhihim, watu wanatupwa motoni kwa sura zao, wa ala manakhirihim, na pua zao zinatangulizwa, illa hasaid alsinatahum, isipokuwa ni kwa sababu ya mavuno yaliyovunwa na ndimi zao, kwamba watu wengi wataingizwa katika moto wa Jahannam sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mavuno ya mazungumzo wanayoyazungumza. Kwa hiyo hii, ndugu zangu Waislamu, ni ishara ya kuonyesha kwamba Muislamu anatakiwa awe makini sana katika kile ambacho anazungumza dhidi ya Waislamu wenzake, isije ikawa ni sababu ya maangamivu yake. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rajula la yatakallama bilkalima, mtu anaweza akazungumza neno sawa, la yara biha ba'san, haoni katika neno lile tatizo lolote, anaona ni jokes, anaona ni utani, anaona jambo la kawaida, jambo anazungumza kwa utani yani. Yahwi biha fi jahannam 70 kharifan, neno lile likamtumbukiza katika moto wa Jahannam umbali wa miaka 70, kwa neno ambalo yeye aliliona ni dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni neno zito. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu Muislam, kabla hujazungumza fikiria unakizungumza nini na kina manufaa gani. Kuwaudhi Waislamu wenzako kwa ulimi ni katika madhambi makubwa, minal kabair, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemea tabia hii kwa baadhi ya Waislamu kwa ukali kabisa. Hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema, Nadhara Ibn Umar yawman ila al-Kaaba, siku moja Ibn Umar, mtoto wa Umar, wakati anafanya tawaf Umra, akaangalia Al-Kaaba kisha akasema, ma a'dhamuka, ni utukufu ulioje wa kwako wewe Al-Kaaba. Ma a'dhamu hurmatuka, ni utakatifu ukoje ulionao wewe Al-Kaaba. Walakin almu'min a'dhamu hurmata inda Allahi mink, lakini heshima ya Muislamu ina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe Al-Kaaba. Wakati anazungumza haya maneno, wenzake wakamshangaa kwa yale maneno anayoyazungumza. Akasema, nimesema maneno haya kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbar na akawaita Waislamu kwa sauti ya juu, faqala ya ma'shara man aslama bilisani, enyi ambao mmesilimu kwa ndimi zenu, walam yaqdi al-imana ila qalbi, na imani hazijaingia katika nyoyo zenu, la tu'dhul muslimina, msiwaudhi Waislamu kwa ndimi zenu, wala tuayiruhum, wala msiwaibishe, wala tattabi'u auratihim, wala msifuate aibu zao, fa innahu man tatabba'a aurata akhihi, kwa sababu yule atakayefuata aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu aurata, Mwenyezi Mungu atahakikisha anafuatilia na kumfedhehesha katika aibu zake. Waman tatabba'a Allahu aurata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu zake, yufadhihuhu, atamfedhehesha, walau fi jawfi rihli, hata akiwa katika kipando chake Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Kwa Ibn Umar akazungumzia, akawaelezea wenzake khutba kali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya watu kuwaudhi Waislamu wenzao kutumia maneno, kashfa, dhana mbaya, kuwaita majina yasiyokuwa mazuri. Zote hizi ni mambo ambayo yanavunja ule undugu wa Kiislamu.